Vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakunu fi ummati qadhfun, kutapatikana katika umma wangu watu kutupiwa au kuangushiwa mawe, wa maskhun, na kubadilishwa sura zao, kubadilishwa sura kutoka katika ile sura ya kibinadamu kwenda katika sura za wanyama, imma nguruwe au mangedere na manyani. Qila ya Rasulullah, Mtume akaulizwa, au kadhalika wa khasfun, pia kutapatikana khasfun, mitetemeko au kudidimia sehemu ya ardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa na wale waliohudhuria, wa mata dhaka ya Rasulullah, jambo hilo litatokea lini, ni wakati gani? Qala alayhi salatu wassalam, idha dhaharati almaazifu, pale zitakapodhihiri ala za atarbi wal malahi, ala za musiq, ikifikia wakati zimekuwa dhahiri. Wakathurati alqainat au alqiyanu, na wakawa wengi waimbaji. Alqiyanu walqainatu ni jamu ya qaina, na qaina ni mjakazi anayeimba. Ikifikia wanawake kazi yao kuimba imba na kukithiri wanawake waimbaji, kwa sababu ukitazama neno hili si maana ni qaid, hii ni sifa qaid, la. Ukitazama asli, mwanamke huru si kawaida kuimba, sababu ni muungwana. Ukitazama mwanaume si asili yake kuimba. Sasa vilikuwa vikiimba wakati ule vikiimbishwa ni vijakazi, wanawake ambao hawako huru, wanaweza kutezwa nguvu na masayidi wao. Lakini haina maana kwamba mwanamke huru akiimba haingii. Asili yake. Sasa ikifikia mwanamke huru muungwana anaimba, hiyo ni hatari zaidi. Ni watu wameondoka katika haiba ile ya Uislamu kwa kiasi kikubwa, au ikafikia kabisa wanaume wanabana pua kama sasa. Hili ndio jambo la hatari kabisa. Mambo ya kihanithi wako nayo wanaume, ikifikia hiyo ni hatari zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza ikifikia wamekithiri waimbaji wa kike, huo ni wakati ambao sasa watu wanaweza kugeuzwa nyuso zao zikawa nyuso za nguruwe au nyuso za ngedere na manyani. Washuribatil khumur, na ikifikia wakati pombe inanywiwa sana,